Kusema kweli, Kenya imekuwa na jukumu la muda mrefu katika jitihada za kuweka amani kimataifa. Polisi wake wamewahi kutumwa kwenye maeneo mbalimbali yenye mizozo duniani wakitoa ujuzi wao katika kudumisha sheria na kuleta utaratibu. Kwa ujasiri mkubwa tena sana, Kenya imeitikia wito wa kusaidia Haiti, nchi iliyokumbwa na machafuko ya kisiasa na vurugu za kijamii. Misheni hii ni ngumu, yamkini muhimu kwa kurejesha utulivu na kulinda maisha ya raia wa nchi ya Haiti. Haiti imekuwa ikikabiliwa na utulivu wa kisiasa, changamoto za kiuchumi na vurugu za jamii kwa miaka mingi sasa. Matukio ya hivi karibuni ikiwa ni pamoja na mauaji ya Rais Jovenel Moise yameongeza hali ya wasiwasi na vurugu kwa sana. Kuwasili kwa polisi wa Kenya kunakuja wakati muhimu pale ambapo Haiti inakabiliwa na haja kubwa ya usalama na jitihada za kujenga amani na kulinda raia wake. Polisi wa Kenya waliofunzwa katika kutatua mizozo na mikakati ya kuweka amani sasa wako kwenye ardhi ya Haiti. Misheni yao ikiwa ni moja ile ambayo ni pana, ikijumuisha kushirikiana na jamii, kutekeleza sheria na kufanya kazi na washirika wa kimataifa ili kuhakikisha kuwa Haiti utulivu umerejea. Hata hivyo, wanakabiliwa na changamoto kubwa za kuleta utulivu katika mazingira ya vurugu na mvutano wa kisiasa. Lakini kwa mbinu za kipekee na uzoefu wao mkubwa, wanaaminiwa kuwa wanaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa kwenye jitihada za kujenga amani nchini Haiti. Kuleta amani katika Haiti hakuna njia rahisi. Migogoro ya kisiasa, uchumi dhaifu na mitandao ya uhalifu inaweka vikwazo vikubwa mno. Lakini polisi wa Kenya wamejitolea mhanga kwa moyo wote kufanya kazi na jamii ya Haiti ili kuunda mazingira ya amani na yenye utulivu. Matumaini bado hayajafa kwa raia wa Haiti kwamba jitihada za pamoja na polisi wa Kenya na washirika wa kimataifa zitatoa suluhisho kamili na la kudumu. Je, watafanikiwa kuvunja mzunguko wa vurugu na kuleta amani imara? Ni swali tu linalolonga kwenye jitihada hizi za kipekee. Mafanikio ya misheni ya polisi wa Kenya nchini Haiti yanategemewa pakubwa pamoja na ushirikiano na maono yanayofanana na mustakabali wa amani. Ni ishara ya dhamira ya kimataifa katika kushughulikia migogoro na kuimarisha usalama duniani. Tukitafakari jukumu muhimu la polisi wa Kenya katika kuweka amani katika nje ya taifa hili la Kenya, tunakumbushwa kuwa changamoto na fursa zilizo mbele yetu. Safari ya kuelekea amani ni ngumu, lakini ni la muhimu mno, na juhudi za polisi wa Kenya nchini Haiti ni ishara ya matumaini kwa kesho bora.
Sasa swali ibuka ni je, watafaulu?